Nafasi nyingine tena kwa African Lyon, anaingia giza ndani kule, nafasi nzuri sana ametumia, ni bao.
Kwa wakati gani? Ukiangalia jinsi wanavyocheza unauona tu ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kitimu bado kuna shida kubwa.
Nafasi nyingine kwa African Lyon, hiyo ingiza ndani kule, nafasi tena nini, cheza ndani kule, goal! Nilikwambia, nilisema African Lyon wakicheza mchezo huu wanacheza kwa kuwahadaa, lakini wanacheza kutumia nafasi ambayo wameipata kabla ya Kiluvya United hawajarejea katika mchezo wao. African Lyon wanapachika kambani bao lingine hili.
Ukiangalia wanapata nafasi ya kuweza kucheza mara kwa mara, lakini umakini umekuwa mdogo sana, hasa katika eneo la mwisho la kwamba ile eneo la defense la Kiluvya,
Pasi tamu sana ile imefika, atafanya nini? Giza ndani kule. Mwamuzi anasema ni goli zuri mno lile. Alimchungulia mlinda mlango, amesogea tayari na akafanya kama masiara hivi, akaupatika kule kuku anapotagia mayai yake. Moja kati ya mabao ambayo amefungwa kwa uzuri na ustadi mkubwa sana. Haraka Lois Nki akicheza na Mwinyi Ali, anagongeana na Hassan Faiz pembeni kule, wanaondoka Kiluvya, piga baiskeli zile zimekubali, ameingiza ndani, cheza uzuri sana mlinzi, nafasi tena, giza ndani kule, Kiluvya United wanakwenda kusawazisha, wanayafanya mambo yanakuwa kama sali na kawa katika uwanja huu wa Uhuru, Dar es Salaam, Tanzania.
hasa katika eneo la midfield, na mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wametulia sana.
Wanaondoka Kiluvya, pasi nzuri ile, atafanya nini? Amesogea mlinda mlango, goal! Hii ni comeback ya hali ya juu kweli kweli. Kiluvya United, Kiluvya United wanaandika bao la tatu, wanawacha nyuma African Lyon. Simba wa Afrika wako hoi. Ameujaza ndani kule Philemon Ramadhan. Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo wa Azam Sports Federation. Hakika unaweza usisadiki hiki ambacho unakiona, lakini ukakubali ambacho unakisikia masikioni mwako kupitia Azam TV, baada ya African Lyon kuweza kuwaruhusu Kiluvya United kuwafunga mabao matatu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.